Sikia, unaniamini? Twende kwa mganga.
Unanuka harufu ya maiti.
Wewe umejuaje?
Dadila,
Na.
Ina maana bado upo?
Ndio.
Najua namtafuta Esther. Sasa nakupa taarifa. Esther ameshafariki. Na wewe unachotakiwa ni kuondoka. Natarajia kesho au kesho kutwa uwe umerudi huko kijijini.
Sawa.
Na ukikiuka kauli yangu, kifo chako kipo mikononi mwangu.
Hapana, usiniue.
Pole sana kaka.
Pole ya nini mganga?
Yule mdudu unayemtafuta ashatolewa kafara.
Ndio. Ha? Ameshatolewa kafara? Waliofanya hivyo ni wakina nani?
Hiyo hainihusu.
Sasa mganga unanisaidiaje?
Kama kuna jambo jingine ulisema. Kama hauna ondoka.
Mganga, Esther mimi nampenda sana. Itakuwaje nimpoteze hivi hivi tu? Nisaidie mganga.
Nimekwambia sitakusaidia, ondoka.
Sawa mganga.
Dadila.
Naam.
Ina maana bado upo? Bado hujaondoka kwenda kijijini?
Ndio.
Au kunisikia eti? Na umeenda kwa mganga. Najua namtafuta mama yangu mdogo. Sasa nakuonya, usiendelee kumtafuta mama yangu mdogo, unanisikia? Na ukome kwenda kwa mganga.
Sawa.
Na ukirudia utanijua mimi nani.
Sawa.
Dadila, hii ndiyo hatima ya maisha yako. Mara ya kwanza nilikuonya usiende kwa mganga, lakini hukunisikiliza. Vile vile pia nilikwambia urudi kijijini, lakini hukutekeleza. Unajifanya unampenda sana mama yangu mdogo Esther, na hii ndiyo hatima ya maisha yako.
Wewe ni nani lakini?
Huijui sauti yangu?
Jennifer, lakini kwa nini unanifanyia yote haya?
Kwa sababu hutaki kunisikiliza.
Sirika nitapona, sirika nitapona.
FB.
Naam.
Nimekuita hapa na shida na wewe.
Shida gani? Alafu mbona kama unazunguka? Alafu ukizingatia mimi leo sipo kumudi kabisa.
Sawa. Hivyo na mpenzi?
Unataka kujua ili ugundue nini?
Yaani ujue nilikuwa nimekaa na dada.
Anakusifia, yani anatoa sifa ambazo hata mimi mwenyewe zinanivutia.
Sikia nikwambie. Kitu ambacho mimi sipendi kwenye maisha yangu ni wanawake. Maana mwanamke ndo amenifanya naishi maisha magumu ambayo naishi sasa hivi. Kwa hiyo kama nimekukosea, naomba unisamehe. I'm so sorry.
Sasa sikia nikwambie, unasikia? Wewe tunajikuta kukataa. Nakuja kujaribu kwa mara nyingine. Napo ukikataa takuumiza.
Dadira,
Naam.
si unakuwa unakimbia kimbia? Unakuwa unakimbia nini sasa? Usio unanikimbia, unasikia?
Sawa. Sawa.
Yaani, si unampenda mamangu mdogo?
Ndio nampenda.
Sasa unakuwa unakimbia nini? Nataka nikwambie hivi. Unaona ile maiti pale?
Ndio.
Utakuwa unaishi nayo. Si unampenda mamangu mdogo?
Ndio nampenda.
Utakuwa unaishi nayo hiyo maiti hapo nyumbani. Na nisikuone uko unakimbia kimbia kurudi huko kijijini, unasikia?
Ndio.
Na kuna machaguo haya mawili. Aidha ni kuue au uende ukaishi na ile maiti, unasikia?
Sawa, nitaishi nayo.
Na ukitokea kumwambia mtu yoyote kuhusu hii siri, utakuwa umemuingiza kwenye matatizo.
Sawa, simwambii mtu yeyote.
Na ukama kwa unakimbia kimbia.
Sawa.
Kaka, unatoka wapi?
Wewe unaniuliza kama nani?
Unanuka harufu ya maiti.
Wewe umejuaje? Sasa unaondoka hatujaongea
Moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda, penzi limekosa nuru.
Sasa unaenda. Ndugu yangu Dadila.
Naam.
Unajua mimi ndugu yangu sikuelewi. Unaponiambia panda gari njoo kijijini, una maana gani? Alafu nishakwambia huku kijijini usiishi. Shida nini?
Sawa, ila unasema tu kwa sababu haujui nini shida. Kule mjini kuna shida.
Shida gani?
Pale tunapoishi katika geto letu kuna shida kubwa sana.
Shida gani?
Kuna msala. Yaani kuna msala mkubwa mno.
Msala gani ndugu yangu, msala gani wewe?
Naogopa kukwambia kwa sababu nisije nikakuingiza kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Ila tu kiukubwa najuta kumpenda Esther.
Ushaanza kuleta habari zako za wanawake. Ndugu yangu nishakwambia. Hizo habari za wanawake ndugu yangu hizo tukupeleka mbali.
Ndio hivyo, ila kiukubwa najuta kumpenda Esther. Sijui tu kwa nini.
Sikia ndugu yangu.
Naam.
Turudi mjini.
Yaani wewe unaongea hivyo kwa sababu haujui nini kinanisibu. Ndio maana unaongea yote hayo. Ungelikuwa unajua angalau nini shida, hata usingekuwa unaongea.
Mimi si rafiki yako.
Ndio wewe ni Nakuamini.
Unaniamini? Sasa kama unaniamini, hizo shida zako niachie mimi. Mimi kama ndugu yako. Si umenielewa hapo? Anyway, twende.
Haya.
Sikia ndugu yangu.
Naam.
Huo ni msala.
Kweli. Kweli haya ni matatizo. Sasa tunafanya nini?
Mimi na wazo.
Wazo
cha kufanya.
Twende kwa mganga.
Twende kwa mganga? Hapana, hatuwezi tukafanya hivyo. Hata mara ya kwanza nilienda kwa mganga, mganga alikataa kabisa kunisaidia, na nilipotoka pale Jennifer alinitokea, alinionya vikali mno, aliniambia nisiwe naenda tena kwa mganga.
Sikia, unaniamini?
No. Ndio.
Twende kwa mganga.
Hapana. Yaani Jennifer alinionya mno, tena aliniambia yaani hii siri nisimwambie mtu yeyote. Endapo kama nikimwambia mtu yeyote, na yeye nitamuingiza kwenye matatizo.
Unamaanisha koo na mimi umeniingiza kwenye msala. Sasa mimi ndugu yangu unaniingizaje kwenye msala wakati mimi hii mwili siujui? Yaani mimi sikuelewi, unaona unaingiza. Ndugu yangu inawezekanaje? Mbona inawezekanaje lakini?
Kulalamika haisaidii. Kama kwenda kwa mganga tena, twende tu.
Tena sasa hivi.
Nitapona.
Ujio wako na utambua toka mwanzo.
Hata kama unautambua tangu mwanzo. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kuna vijana wawili watafika hapa muda sio mrefu, na vijana hao miongoni mwao nadhani kuwa namfahamu, huwa anafika hapa kilingeni kwako. Unachotakiwa ni kuwapa sharti, na sharti hilo walale na maiti.
Dhamira yako kuu ni nini?
Wewe fanya kazi yangu.
Mganga, sisi tumefika hapa tuna shida. Hususan ni rafiki yangu hapa ana matatizo sana. Sisi tunapolala pale kuna changamoto mageto kwetu. Na tumekuja hapa tunataka utusaidie mganga.
Ndio. Tunaomba utusaidie mganga.
Na cha kuwasaidia. Lakini kuna masharti.
Ndio.
Sharti lenyewe,
Ndio mganga.
mnaona ile maiti mlionayo ndani kwenu? Mnatakiwa mlale nayo.
Tulale nayo tena.
Sasa mganga, sisi tumekuja hapa, hiyo shida uliyosema ndo inatusibu sisi. No, tunataka utafute uwezekano basi utusaidie ile maiti yani itoke kule ndani kwetu.
Mnahitaji kusaidiwa ama hamtaki?
Tunahitaji kusaidiwa.
Tunahitaji kusaidiwa mganga.
Sharti ni hilo hilo. Nendeni mkalale na ile maiti. Ondokeni.
Mganga, lakini tafuta basi njia nyingine.
Nimesema ondokeni.
Vipi tena dogo?
Kaka samani. Kaka samani.
Yes.
Kama utojali nakuomba kidogo tukae tuzungumze.
Kwa nini usiku huu kwanza wewe umetoka wapi sasa hivi? Eh?
Kaka nakuomba lakini tafadhali.
Oh, gongea gongea watu usiku watu tumelala. Nini tena huko? Eh? Njoo tukae huko. Ehe. Usiku kama huu unakuja kwangu, kuna shida gani?
Kaka, kwanza samahani. Nimekuja hapa usiku.
Samahani ya nini?
Naomba kwa leo nijiekeshe kwenye geti lako nilale, maana geto kwangu kuna mauzauza sana.
Mauzauza. Yaani kuja juzi tu hapa mjini.
Sasa hivi tayari ushaanza mauzauza. Manake yani kichaka pewa rungu sasa unawabonda tu. Ni mwendo wa kuwabonda tu kwa kitaa. Sijui ndio umeharibu nini, sijui mauzauza gani. Sikia nikwambie. Kwangu hapo huwezi kulala. Sijui unanielewa?
Lakini kaka, mimi nimekuja kuangalia.
Nisikilize, stop. Hapana cha lakini kaka wala lakini brother. Mimi hapa kwangu huwezi kuingia kulala. Kwa sababu mimi na wewe sasa hivi tunaishi kama paka na panya yani. Yaani sio ndugu tena, na nimekupokea tu majuzi hapa kama unakumbuka. Nikakuelekeza kazi hapa mjini tunaishi hivi, mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi. Lakini sasa hivi tayari wewe ni mbogo. Mpaka unatamani unaingilia mpaka sehemu zangu za kazi kwenye maofisi, mara sijui muone bosi, sijui nini. Nakuangalia tu, ni unajua nilikuwa nakucheki tu mdogo wangu. Haya, ushajipata sasa hivi una mageto, marafiki unafanya nao kazi, watu kibao. Umefeli huko mpaka unakuja kunigongea mimi hapa saa 6. Are you serious? Wewe unaona uko sawa? Sasa sikia nikwambie. Hautalala kwangu. Sijui umenielewa? Kwangu hautalala. Ondoka.
Naomba unisaidie basi kwa siku.
Ondoka. Si una marafiki? Si mnafanya kazi na watu kibao huko kwenye vijiwe vyenu huko. Nenda kwa marafiki zako waeleze hivyo vitu ulale. Umekosea sana mimi kuniamsha muda kama huu saa 6. Wewe cha kufanya, misaada ipo mingi. Huenda nitakusaidiaga vitu vingine, ila sio hiki cha leo. Siwezi kuruhusu kuingia huko. Kwa hiyo cha kufanya wewe tembea. Tembea mdogo wangu. Tembea. Si umenielewa?
Basi.
Ondoka mdogo wangu mimi.
Shirika nitapona.
Nishakuelekeza kama mambo yenu sio nani.
Shirika nitapona. Shirika nitapona.
Wewe.
Naam. Vipi?
Hivi unapata wapi ujasiri wa kusinzia? Na ya kwamba hii kesi ni ya kwako.
Usingizi tu umenipitia. Sasa hapa tufanye nini sasa?
Sio tufanye nini? Ina maana hapa hakuna kulala mpaka kesho asubuhi.
Sasa kaka, hatutakuwa hatulali hadi lini?
Unapata wapi ujasiri wa kusinzia wakati hii ni kesi yako? Mimi nakusaidia kama ndugu yako. Lakini unasinzia.
Haina shida.
Kaka, unatoka wapi?
Wewe unaniuliza kama nani?
Unanuka harufu ya maiti.
Wewe umejuaje? Sasa unaondoka hatujaongea kaka.
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda.
Sasa unaenda.
Penzi limekosa nuru, mawazo.
Shemeji. Habari?
Safi shem, vipi?
Safi tu. Naona umependeza, umepigilia nguo zako safi nini?
Kawaida.
Na wewe lini humu mjini?
Na kama wiki mbili hivi.
Aha. Upo wapi?
Nipo kwa dadangu, nimekuja kumtembelea mara moja.
Sasa shemeji yangu, kwa kuwa wewe ni ndugu yangu ambao umetoka kijijini kwetu, kuna shida, acha tu nikuelezee. Kuna shida moja inanisibu. Kuna mtoto anaitwa Jennifer. Yaani ananisumbua, yaani imefika sehemu ameniletea maiti ndani ninapolala. Ndio. Sasa yaani ninasumbuka, ananisumbua.
Na chanzo cha hayo yote ni nini?
Nilimpenda mama yake mdogo. Sasa yeye akawa kila siku akawa ananikatalia. Kwa kuwa mimi nilimpenda, ikabidi tu kila siku namfuatilia. Sasa kwa hatua ambayo imefikia sasa hivi, kwa kweli yani nimechoka. Hayo ndo matatizo ambayo nayapata huko. Sijui unaweza ukanisaidia shemeji.
Cha kufanya umsikilize tu.
Nimsikilize?
Fuata masharti yake.
Unamaanisha
Umtii kila anachoongea.
La sivyo utapoteza uhai.
Hivi mimi Dadila nimemkosea nini Mungu? Mbona shida kila siku ni kwangu tu? Nini ambacho nimemkosea Mungu? Ama kweli dunia ina mambo mengi. Ama kweli dunia ina siri kubwa. Alafu hiyo maiti ni ya nani? Hapo kuna siri gani? Kwa kweli namuomba tu Mungu aniepushe katika majanga. Kwani nateseka mimi? Basi namuomba sana Mungu wangu aniepushe katika majanga tena sana, kwa sababu siku hizi sina amani, sina raha, yaani silali kwa amani, huwa na kesha nikiwaza haya matatizo. Sijui lini yataisha.
Nitapona, nitapona.
Mganga. Samahani bwana. Leo nimekuja mwenyewe. Na yule jamaa nimemwacha nyumbani. Mganga bwana, mimi nimeingia kwenye matatizo ambayo si hayanihusu kabisa. Kwa mganga, naomba unisaidie. Angalau nitoke kwenye hili janga mganga. Naomba msaada wako mganga.
Subiri. Kijana,
Ndio mganga.
umejiingiza kwenye matatizo makubwa sana.
Sasa mganga, naelewa, naomba unisaidie.
Umejiingiza kwenye siri ya kafara.
Sasa mganga unanisaidiaje?
Cha kusaidia, nitakupa dawa. Utakuwa unaiosha ile maiti.
Sasa mtaalamu, mimi nimekuja hapo unisaidie, unisaidie, lakini unavyonisaidia lakini sielewi sasa nioshe maiti iliweje? Alafu kizingatie ile shida sio kwangu, ni yule jamaa nimeacha nyumbani mganga.
Umeyataka wewe mwenyewe.
Sawa, lakini mganga ndio maana nimekuja mwenyewe unisaidie mganga. Naomba unisaidie mganga. Naomba unisaidie.
Msaada mwingine, kama una hela, tafuta mtu yoyote atakuwa anaosha hiyo maiti. Na huyo mtu na yeye atakuwa amejiingiza kwenye siri ya kafara.
Mtaalamu, unajua mimi sikuelewi yani. Unavyomaanisha siri ya kafara mimi sijui. Kwanza siri ya kafara ni nini?
Muda bado utajua tu.
Alafu ni kule kule tu hujanibadilishia nanilia sharti ni lile lile nimtafute mtu. Sasa mimi mtu nampata wapi mtaalamu? Na ukizingatia ni jambo zito mtaalamu.
Mkubaliane wewe na rafiki yako, nani atakuwa anaosha hiyo maiti.
Anyway, sawa mganga. Ngoja mimi nikuache kwanza.
Elfrida,
Ndio mkuu.
imekuwa kama bahati sana siku ya leo kukutana mimi na wewe,
Kwa nini mkuu unasema imekuwa kama bahati kukutana na mimi?
maana ni muda mrefu sasa kikundi chetu hatujakaa kikao, na mizimu inahitaji kafara, na kafara hizo zinahitajika kwa udi na uvumba. Zisipopatikana hizo kafara, kikundi chetu kinaenda kupotea, na ikiwezekana mshirikishe na Bwana Steve.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitamshirikisha na kafara zitapatikana.
Naam.
Nimekuita hapa bwana, kuna kazi unatakiwa unisaidie.
Sawa, kazi gani?
Kwanza nakuomba iwe siri kabla ya kuongea kazi yenyewe.
Sawa.
Bwana, ndani kwangu kuna matatizo.
He, nini?
Kuna maiti.
Kuna maiti? He.
Naomba iwe siri.
Sawa.
Inatakiwa hiyo inaoshwa. Unisaidie kwa unaiosha.
Ndugu yangu, si kazi. Sawa.
Kwa sababu utanijibu shilingi ngapi?
Kwa mwanangu 15,000 sasa nikusaidia kazi.
15,000.
Yeah.
Basi mimi nakuongezea. Nakupa 50,000.
50,000?
Yeah.
Ah bwana, nitashukuru sana. Hiyo kazi nitaifanya.
Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli. Ila mimi cha kusisitiza hapo, utunze siri, yani iwe siri. Yaani usimwambie mtu yeyote kabisa.
Unasikia mwanangu?
Naam.
Itakuwa siri hiyo. Sitamwambia mtu yeyote yani.
Aha.
Nitaficha sana hiyo siri. Ile kazi nitaifanya.
Haina shida.
Eh.
Nakutakia jioni njema.
Haina shida bwana.
Baadaye.